BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Wakati umefika sasa kwa serikali kuangalia walimu wa madrasa, kwani nao wana jukumu kubwa katika kuisaidia jamii katika kujenga kiimani na kimaadili, huku akiwataka wazazi na walezi kutoa mashirikiano ya kweli kwa walimu wa madrasa kwa maslahi ya pande zote. Ustadh Hassan Al Hassan Sagaf, mwalimu mkuu wa madrasa Al-Badawi Islamia ya Mpendae Unguja, ametoa kauli hiyo mara baada ya hafla ya kuwakabidhi vyeti wanafunzi waliohitimu mafunzo ya msingi ya dini ya Kiislamu na fani mbalimbali ambazo zina uwezo wa kuwaajiri.
Serikali waangalie sana walimu wa madrasa kwa sababu wanayo kazi ngumu wanafanya. Nafikiri ushuhuda umejitokeza hapa kwa yale yote yamefanyika, mambo makubwa. Kitu chengine pia vile vile ni wazazi. Wazazi tunawahimiza wawe mstari wa mbele, kwa sababu kazi hii ya ualimu na kazi ya elimu haiwezi kufanywa na watu wawili, mwanafunzi na mwalimu peke yake, bali lazima na mzazi ashiriki, mwalimu, mwanafunzi na mzazi. Wakikutana hawa wawili, basi mambo yote yatakwenda sawa na yataenda vizuri.
Ustadhi Hassan ambaye ni mnufaika wa mafunzo ya walimu wa madrasa yanayotolewa na ofisi ya Mufti Zanzibar alitumia nafasi hiyo kuwataka walimu wenzake kujiunga na mafunzo hayo, kwani yana umuhimu mkubwa, pamoja na kuwataka kubuni vyanzo vingine vya mapato badala ya kutegemea ada za wanafunzi.
Tunawaomba walimu ambao hawajajiunga na mafunzo haya ya ualimu waende ofisi ya Mufti pale, wafuatie taratibu, wapate kujua ili na wao wajiunge, kwa sababu kunayo mambo muhimu yatawasaidia kama kupata shahada. Lakini wasia wangu kwa walimu wa madrasa ni kuambia walimu kwamba tusitegemee mshahara unaoletwa na wanafunzi madrasa, bali sisi wenyewe tutafakari njia za kujiajiri.
Wazazi na walezi wa watoto wameeleza kuridhishwa na jitihada zinazochukuliwa na walimu na wakiwataka walimu ama maustadhi kutovunjika moyo, kwani kazi hiyo ni ngumu na haikosi changamoto na lawama, na wao wako pamoja nao.
Neno langu ni kwamba tuko tayari wakati wote kuchangia katika gharama. Kwa hivyo tunaomba walimu wakati wote watuone ili na sisi tushirikiane naye moja kwa moja.
Mwalimu Hassan kuwa asivunjike moyo au asisikilize maneno au majungu ya watu, awe anapata kile ambacho Mwenyezi Mungu anakifata ili watoto waweze kujikuza vizuri, waweze watoto kusoma, waweze kuelimika watoto. Mwenyezi Mungu amzidishie tena amzidishie sana.
Wanafunzi kwa upande wao wakaelezea mafanikio ya chuo pamoja na taaluma na umuhimu wa fani wanazofundishwa na jinsi watakavyozitumia.
Najivunia sana na kusoma chuo hichi na kujiunga kwenye chuo hichi kwa sababu sasa hivi najifundisha fani nyingi sana kama hivyo kwenye kompyuta na upishi, ushoni kama hivyo yani.
Na nimefanikiwa kupata cheti cha kumaliza masomo ya ibtidai na kitanisaidia kwenda kuomba kazi sehemu yoyote, kwa sababu madarasa hii inajulikana mpaka uongozi wa Mufti. Kwa hiyo nitakapokwenda popote kuomba kazi naweza nikakubaliwa.
Hafla hiyo iliyofanyika katika skuli ya sekondari ya Glorious Academy Mpendae ni mafunzo yanayotolewa bure, lengo ni kuwasaidia watoto wasio na uwezo hususan mayatima. Ni ya pili kufanyika katika madrasa hiyo na ya kwanza kwa kutoa vyeti. Imehusisha mafunzo ya ushoni, kompyuta, upishi na lugha ya Kiingereza. Mbali na wazazi pia ilimwalika ofisa kutoka ofisi ya Mufti kitengo cha utatuzi wa migogoro na suluhu, Suleiman Simai Ali.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.